Asante sana dada Seni, na mimi nitaomba ruhusu nijibu zaidi hili swali la kwanza, maana naamini wote katika jopo watakuwa naongea zaidi jinsi tulivyopambana nayo. Ukweli kwamba tukikumbuka miaka ya 1990 au 2020, 2000, wakati ule tuliona uporaji wa rasilimali ikiwa ardhi, misitu, madini, maji, ilikuwa inaongezeka sana. Uporaji ambao mara nyingi ilikuwa inaletea na makampuni makubwa ya ndani pamoja na nje, sio nje tu, pamoja na ndani. Waporaji ni makampuni makubwa na nimekwisha kusema hivyo. Halafu wakati ule tulikuwa na deni kubwa ya serikali, sio Tanzania tu, ilikuwa karibu nchi zote bara ya Afrika. Alafu watu walikuwa naomba msamaha. Sasa Benki Dunia na IMF, International Monetary Fund, walikuwa natoa masharti kusamehe deni, na masharti yao walikuwa yanaitwaje? Urekebishaji wa uchumi, kwa Kiingereza Structural Adjustment Program, SAP. Sasa ukweli kwamba wakati ule walikuwa na nia moja Tanzania kuondoa kabisa msimamo wetu wa ujamaa, na tunajua nchi yetu tulipambana nao miaka 7 kukataa, mpaka nchi ilizidi kuwa maskini, hakuna bidhaa. Nadhani wengi tutakumbuka ambao tulikuwa wakati ule. Sasa hii urekebishaji wa uchumi ilikuwa kama kuendeleza soko huria. Kuna kaka wetu marehemu Chachage ametufundisha kusema soko huria holela. Tunasema nini? Soko huria holela. Maana haina nafuu kwa wazalishaji wadogo wadogo, wakiwa wakulima, wakiwa wafugaji au wafanyabiashara wadogo. Na wale kwa wengi hawa ni nani? Wanawake. Sasa wakati ule ajira na uwezo kujiajiri, yani maisha endelevu ilikuwa matatizo sana. Ila lazima tuseme kweli kwamba baada ya hii mambo leo, tunaweza kusema sera za uliberali mambo leo, nafasi ya wananchi kushirikiana katika maamuzi kuhusu bajeti, sera, sheria imeongezeka kwa kiasi fulani. Na TGNP tuliendeleza sana swala la kushiriki pamoja katika uchambuzi wa bajeti kwa kutumia macho au mtazamo wa jinsia. Na wenzangu wengine I think wataeleza zaidi. Na tulikuwa tunashirikiana na wanaharakati ngazi ya jamii hadi kitaifa kutumia hii mambo ya tazama kuchambua budget kwa mtazamo wa kijinsia. Pia sera ya vyama vingi imeanza wakati ule ule mapema 95. Na wakati ule ukiingia bungeni unaona mchanganyiko wa vyama vingi, sio tu chama tawala, ilikuwa mchanganyiko. Bahati mbaya sasa tunaona zaidi ni chama tawala. Kuna mambo yametokea hapa nyuma, tunaamini kwamba mambo itabadilika tena tuwe na demokrasia zaidi. Sasa ukweli kwamba demokrasia shirikishi ambayo TGNP tunadai pamoja na wanaharakati wenzetu wa ngazi zote, sio swala la vyama vingi tu. Unaweza kuwa na vyama vingi lakini bado wanatetea maslahi ya wenye nchi, makampuni makubwa na kadhalika. Swala la demokrasia shirikishi ni nafasi ya wananchi kushiriki moja kwa moja katika maamuzi kuhusu matumizi ya rasilimali ya nchi, na pia wananchi wote wananufaika pamoja sawa sawa katika matokeo yake ya rasilimali yetu. Alafu pia katika suala la demokrasia shirikishi kuna nafasi wote Ikiwa wazee, ikiwa vijana, ikiwa wanawake, ikiwa wanaume, kushirikiana katika maamuzi, kuanza familia, ngazi ya halmashauri mpaka mkoani, mpaka taifa, mpaka bara ya Afrika, mpaka mataifa wote. Hii ndio maana yetu ya kujua demokrasia shirikishi. Tunaweza kusema pia katika miaka ya karibuni hii nafasi kutoa maoni na kusikilizana imeongezeka sana kutokana na nini? Vyombo vya jamii. Na nadhani kila karibu wote hapa tunabeba kitu kwa simu yetu. Ile smartphone yetu inatuwezesha kuwasiliana kwa kutumia mtandao la dunia nzima na kutafuta habari wazi kabisa. Na pia tunaona, mimi ninavyoona mimi kulinganisha na miaka ya mwanzo wa TGNP miaka 30 iliyopita, kuna wasanii vijana wengi wengi zaidi. Tumeona sasa hivi, na wengi wao ni wanawake na wasichana. Kwa kweli ni raha, inaleta nafuu katika maisha yetu, sababu unajua unaweza kutoa, mimi ndio profesa mstaafu, unaweza kutoa kipindi chako saa nzima, lakini nyimbo moja, shairi moja au mchezo wa kuagiza inaweza kueleza yote katika dakika chache ambayo unajaribu kufanya katika ile kipindi chako ya saa moja. Sasa kama ninayo muda kidogo bado, kwangu naona tuwe makini kuangalia swala la kilimo. Watu wengi wanaongea na wanakubali yale kwamba kilimo lazima kubadilika, tuongeze tija. Tuongeze tija kwa vipi na kwa nani? Sasa wengi wanaona wanavyoongea, hawaongei kwamba mkulima mdogo mdogo au mfugaji mdogo mdogo atajiendeleza, ataongeza tija, atapata uwezo kwa kujiunganisha katika jumuiya na shirika lake kuendeleza maisha endelevu yake kama mzalishaji, ila atapata ni hii, atapata nafasi kupata pembejeo, mtaji, atapata soko na kadhalika, ambayo hii ingekuwa msimamo wetu. Lakini mara nyingi wanachoongea ni kwamba huyu mkulima mdogo mdogo wanajua atashindwa kugharamia pembejeo, atashindwa kuongeza ardhi, sababu huwezi kutumia pembejeo kwa tija na kwa faida bila kuongeza eneo yako ya shamba. Sasa mwisho wake itabidi auze shamba yake leo, kesho anaamka anakuwa kibarua katika shamba la makampuni makubwa. Sijui navyoeleza inaeleweka. Hizi ni misimamo miwili tofauti kabisa kuhusu kilimo. Tusikubali kwamba kuendeleza kilimo ni kuongeza commercial farming, yani ya habari ya mwagiliaji na kadhalika kadhalika, kwa kutumia makampuni. Hapana, wakulima wadogo wadogo wanaweza kufanya, wafugaji wanaweza kufanya, kujiunganisha pamoja katika shirika ambao wao wanaongoza, sio serikali. Wao wenyewe ni viongozi, wao wenyewe ndio wenyewe ndio wanajiunganisha na kupata pembejeo na kutafuta soko. Asante sana.
Asante dada Mama, umeweza kabisa kuwa katikati ya ana mengi ya kuongea. Naomba jamani, huyu ni library inayotembea.